Hello, hello, hello. Welcome to this channel. This is Madete TV. My name is Elia Madete. Kumekuwa na uvumi kwamba Baraza la Mitihani la Taifa la Tanzania NECTA wametoa matokeo ya kidato cha 4 form 4. Yaani kwa wale watahiniwa wa form 4 ambao walifanya mtihani mwaka jana mwezi wa 11, matokeo yako tayari yashakuwa released. Kwa kweli hizo taarifa ni wrong, sio sahihi na ni uongo. Kwa hiyo wadau wanaosambaza hizo linki kwamba matokeo yametoka, sijajua wana nia gani, lakini nia yake nafikiri ni ovu. Nia yao ni ovu. So msijaribu kukliki linki ambayo sio rasmi kutoka NECTA, yani linki ile ambayo wanaipublish hao jamaa, hasa hizo linki zilizo nyingi, matapeli wanakuwa yani lengo lao ni kuhaki taarifa zako. Wanaweza kaposti linki hapa wakikuaminisha kwamba hii link ni ya matokeo, na wewe unaweza ukaclick ile link ukiamini kwamba ukisha click unaenda direct kwenye matokeo au ya form 4, kumbe inakuwa sio kabisa. Umeona? Kwa hiyo tuwe makini, na ukitaka kujua kuhusiana na matokeo ya form 4 au chochote kuhusiana na Baraza la Mitihani la Taifa, chochote kuhusiana na matokeo na jambo lolote lile linalohusu elimu kwa upande wa primary schools mpaka A level, basi unaweza ukaingia kwenye website rasmi ya NECTA. Umeona? Unaweza ukaingia, unaingia kivipi, kwa mfumo gani? Kwa mfano hapa unaenda kwenye Chrome yako, kwa mfano kwenye Chrome. Umeona? Hii hapa ndo Chrome. Unakuja ukishakuja kwenye Chrome hapa, unaandika hapa juu, unaandika NECTA. NECTA. Umeona hapa? Imejileta hapa chini. necta.go.tz. Ukishakuja hapa una click. Umeona? Ukisha click itakuleta hapa. Hii ndio link rasmi ya NECTA. Umeona? Na hapa utaangalia kila kitu, taarifa yote ile kuhusu matokeo itakuja hapa. Umeona? Kwa mfano hapo ukija home kuna news utaziona hapa. Oh, mtandao jenga. Kuna news utaziona hapa. Kwa mfano hapa utagundua kwamba kwa mfano tukija hapa kwenye publications mfano au results. Umeona hapa ni result. Una cancel kwanza hapa. Unakuja kwenye home. Umeona hapa? Hapa unakuja kwenye exam times, exam types inahusiana na aina za mitihani, yani kuna QT, kuna form 4, kuna darasa la 4, darasa la 7 ndio iko hapa. Umeona? Na kuna ile ya diploma ile nao wenyewe pia wapo chini ya NECTA. Vile vile hapa chini kuna registration. Hii ni masuala wale watahiniwa kujitegemea wale ma QT, ma PC ndio wanaingia hapa. Hapa chini kuna results. Results hapa ndo panakuhusu wewe sasa unaangalia matokeo. Una click hapa results. Alafu unachagua, je, huo mtihani wako unaotaka kuangalia ni wa mfumo gani? Ni SFNA, ni PSLE, FTNA, CSEE, ACSEE, GATCE, DSEE au GATSCCE. Ila kwa mitihani ya form 4 unaingia hapa kwenye CSEE, yani Certificate of Secondary Education hapa. Umeona? Wanakwambia no. Ukiangalia hapa kuna linki hii hapa ya matokeo ya 2023 ndio ya mwisho. 2023 kushuka chini, 2022, 2021 ndio zipo hizo. Ya 2024 haipo. Umeona? Kwa kama haipo it means kwamba matokeo hayajatoka bado. Hakuna matokeo bado. Umeona? Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Na kama yakitoka, jinsi ya kuingia ndio hivi hivi. Kama either ndio yametoka, tufanye yametoka 2024. Una click link hii hapa hii. Umeona? Ukisha click hapa, jinsi ya kuangalia ni watakuletea orodha hapa. Orodha za kutosha. Alafu utachagua shule yako ni ipi. Umeona? Mfano Mbeya Secondary School, unakuja hapa kwenye M, una click. Umeona? Watakuletea mkeka mrefu sana wa MM. Kama una haraka unaweza ukaja hapa juu hapa ili kuokoa time. Unakuja hapa juu una search. Umeona? Kwenye kusearch hapa unakuja hapa, umeona? Uta search page hapa, find on page, unaandika Mbeya Secondary, Mbeya Secondary au imekuja hii hapa, umeona Mbeya Secondary School hii hapa, usajili wake ni S0330. Umeona? Baada ya hapo sasa, nakumbuka ziko mbili, Kuna Mbeya Secondary School na kuna Mbeya Secondary School Center. Jifunze kutofautisha hapa, la sivyo unaweza ukaingia chaka kabisa. Sababu gani? Hii Mbeya Secondary School ni shule moja sawa, sikatai, lakini ni aina mbili. Kwa sababu gani? Kuna wale ma QT na ma PC nao wana namna yao ya matokeo ya jinsi ya kuangalia, na kuna wale wa schools, wale wa kawaida nao wana aina yao ya jinsi ya kuangalia matokeo yao. Umeona? Kwa hawa ma center ni wale ma PC na ma QT. Hawa school ndo wale wanafunzi wa kawaida. Kwa kama lengo lako ni kuangalia wanafunzi wa kawaida, unaingia hapa juu. Una click hapa juu kwenye hiyo yani school ya kawaida, ya watakuletea hapa. Kwa mfano mwaka jana ndo hivi. Mwaka jana 1 zilitoka 111, 2 99, 3 50, 4 50. 0 zilikuwa 3 tu. Walijitahidi sana jamani. Walijitahidi sana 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 sana. Makofi. Walijitahidi sana madogo kwa kweli. Kwa ndo hivyo. Ukiangalia hapo wastani mzuri waliopata kama ni examination center ilipata GPA ya grade B walipata very good. Walijitahidi Mbeya Day. Umeona? Kwa ndo hivyo jinsi ya kuangalia kama shule yako ni Mawindi au ni Rujewa au ni nini, jina la shule yako utaliandika hapa, then matokeo utayapata kiurahisi kabisa. So mpaka hapa ni kwamba kuweni tu makini jamani, link zinakuwa nyingi nyingi za kitapeli, so be careful, be alert. Thank you guys for coming. Matokeo yakitoka nitawapostia hapa hapa, tutachambua shule hadi shule, yani shule moja badala nyingine tutazichambua hapa hapa jamani. Asanteni, welcome to this channel. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. My name is Elia Madete.